Jina langu ninaitwa CPA Flora Balige, ni meneja wa chama cha akiba na mikopo Tumaini ambacho kiko Arusha. Tunafurahi sana na sisi kujumuika kwenye maonyesho haya muhimu, ikiwa ni kuhamasisha ushirika, watu wajue kwamba ushirika unaweza ukawasaidia kufanya shughuli mbalimbali hasa za kuwaongezea kipato, kujikwamua kiuchumi na kushiriki kwenye mambo mbalimbali ya kijamii. Chama hiki cha Tumaini kimeweza kuhudumia watu 1650 na watu hawa wako sehemu mbalimbali. Kina mashirika karibu matatu ambayo yamejiunga na chama hiki. Kuna shirika la World Vision, kuna shirika la Vision Fund Tanzania, kuna Maternity Africa, wenza wao, watoto wenye miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo imeenda kwa kutoa mikopo pia mikubwa, karibu bilioni 13 ziko kwa wanachama hawa. Mikopo iko ya aina nyingi sana. Mikopo imelenga ili kila mmoja apate hiyo fursa ya kufanya jambo alilonalo. Tuna mikopo ya ujenzi, tangu mwanachama anapoanza msingi wa nyumba mpaka anapokamilisha, tunahakikisha tumesimamia fedha hii imeenda kwenye ujenzi. Kuna wengine ni elimu, wanachukua mkopo kwa ajili ya kwenda shule na hatudai dhamana kabisa, kwa sababu lengo ni kufanya ule mwanachama asome. Wengine wako kwenye ufugaji, kuna mikopo ya kilimo, kuna mikopo ya aina mbalimbali, wengine ni maendeleo, wengine ni kununua magari, trekta ambazo zinawasaidia kwa ajili ya biashara au pengine kwa ajili ya matumizi binafsi. Na tumejitahidi kutoa kwa riba ambayo ni nafuu sana, ambayo huwezi ukaipata sehemu nyingine, riba ya 5% kwa mwaka. SACCOS ilianzishwa mwaka 1992 na ilikuwa na wanachama 20 tu. Unaweza ukaangalia kwamba mafanikio ya hii SACCOS ni kuwafikia watu wengi kutoka wanachama 20 mpaka kufika 1650. Lakini pia tumeweza kukuza mtaji. Kipindi kile mtaji ulikuwa ni milioni 2, leo tuna bilioni 15 na kinahesabika kwamba ni chama cha 15 kitaifa kati ya vyama 884 ambavyo vina leseni. Kwa hiyo sisi tunaona ni mafanikio makubwa kwa kuwafikia watu wengi, kuongeza mali za chama ili kuendelea kuinua uchumi wa kila mmoja mmoja. Chama hiki kinatoa mikopo kwa riba nafuu sana, riba ya 5%. Kwa hiyo kwa sababu lengo ilikuwa ni kuhakikisha yule mwanachama ananufaika, lakini bado sheria inatutaka sana kulipa kodi ambayo nakuta pia inaendelea kuchukua hata kale kafaida kidogo ambako wanachama wamekuwa wamekatengeneza kwa ajili ya kukiendeleza chama chao. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaiomba serikali kwa vyama ambavyo vinatoa riba ya chini kwa ajili ya kumsaidia mwanachama, si kwa ajili ya biashara, waifikirie kwenye masuala mazima ya kodi. Kwa kweli ninawahamasisha sana watu ambao wako nje wana mikopo ya kausha damu na mambo mengineyo, wajitahidi kuingia sehemu hizi ambazo serikali imezisajili. Inazisajili kwa sababu ya kuona ile riba itakayotolewa ni nafuu na masharti ya mikopo yanakuwa ni nafuu. Ukija kwa mfano Tumaini SACCOS utakuta hakuna changamoto sana ya mikopo mibaya kwa sababu ya riba nafuu tunayoitoa. Mwanachama anatamani akope arejeshe na akope tena. Kwa hiyo nawahamasisha watu wote wajitahidi kujiunga hizi sehemu ambazo serikali imezianzisha, hasa ushirika wa akiba na mikopo. Utakusaidia kuweka akiba yako, na unapokuwa na mahitaji ya kukopa unaweza kukopa pia kwa riba nafuu sana.